Chosen generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. Hey. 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 We are a chosen, come on. We are a chosen generation.
Habari zenu wapenzi watazamaji wa MCRC Online TV, tuko hapa Msewe Christian Revival Center chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Godwin Mujaki na Scolla Mujaki ambaye pia ni mkurugenzi wa kitaifa wa idara ya watoto. Usisahau leo kuna uzinduzi wa vyombo vikubwa sana, yani PA System. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali kama vile Ambwene Mwasongwe, Christopher Mwahangila na kwaya kutoka Kinondoni Revival. Endelea kutufuatilia.
God has given me. I know, I know, I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life, a life, a life. For I know who I am. Say, I'm working in power. I work in miracles.
Tuko hapa na mgeni wetu rasmi Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo napenda kukukaribisha sana uendelee kutufuatilia. Kuna matukio mengi sana, kuna wageni waalikwa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naamini utaenjoy. Endelea kutufuatilia. Mungu akubariki.
Oh, I know who I am. Wave your hands, shout out.
Kwa kweli kabisa mimi pamoja na familia yangu sisi tumshukuru Mungu kupata nafasi kuwepo siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa vyombo vya kuhubiri habari njema ya Yesu. Mchungaji Mujaki alifika nyumbani kwangu kwa ajili ya kutualika, na kwa kweli sisi hatukuweza kusema hapana, kwa sababu yeye ni rafiki yetu. Na kwa kweli siku ya leo ni siku ya ajabu, ni siku maalum, na sisi tuamini Mungu atatumia kanisa hili kwa ajili ya kuvuna Tanzania kwa ajili ya Yesu. Na tunaamini kwamba Mungu atatumia kanisa hili kwa kutumia vyombo hivi kwa ajili ya kuhubiri habari njema hata nje ya Tanzania. Kwa kweli Mungu awabariki jinsi Mungu anavyofanya katikati ya ninyi. Mungu akubariki.
Take a look at me, I'm a wonder. It doesn't matter what you see.
Umebaki kwako mwenyewe, ndiyo maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako. Ninaomba nisaidie, uende mbele yangu. Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe, wewe umeona. Tangulia mbele yangu Bwana, kanyose mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, nataka leo nishinde. Kama ukienda Bwana mbele yangu, hakuna jambo gumu, nitajiachia kama tai aliye kwenye mafunzo, nikijua wewe Bwana uko mbele. Kama ukienda mbele yangu, hakuna jambo gumu, mimi nitajiachia kama kinda la tai. Haleluya, nikijua mama yangu wewe Bwana uko mbele. Mbele kuna hatari, mbele kuna maadui, mbele kuna vitisho, mbele kuna vita, mbele kuna ugomvi, tangulia mbele, mbele yangu pita. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Nataka kuwa shujaa, Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu ni kukutegemea wewe. Najua kuna shujaa pasipo na maadui, najua kuna ushindi pasipo na mapambano. Siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi masimango. Nataka kuwa shujaa, najua dhahabu safi husafishwa kwa moto. Najua ushindi wangu utakuja, nitashinda. Haleluya, wewe Yesu ni mzuri, wewe ni mwaminifu, wewe ni hodari, wewe ni shujaa. Napenda kujifunza kwa tai niliyemfananisha na wewe. Tai hujenga nyumba yake juu ya maporomoko makali, ambako nyoka na hatari haziwezi kufika huko. Tai hujali makinda yake yakiwa madogo. Tai ajengapo nyumba yake hujengea miti yenye miiba mikali, juu yake hufunika manyoya, lakini anajua nini anafanya. Ukifika wakati makinda yake yamekomaa, tai wenye machakula yatokea yafundishe kuruka. Yanapoendelea kukataa hupuliza manyoya, miiba aliyoweka huwalazimisha kutoka. Lengo la tai si kuyaumiza makinda yake, lengo la tai ni Nibebe kama tai. Nibebe, nibebe kama tai. Kama tai wako.
Na nini kilikuvutia sana? Yaani unajua kuna matangazo mengi sana watu wanatumia, watu wanaweza kukuambia kuna tukio fulani. Yaani nini hasa kilikuvutia ikafanya sio lazima nije hapa katika siku ya leo?
Kilichonivutia kuja kwa sababu nimesikia kuna mtu ambaye nampenda mwimbaji, ndio maana nikavutiwa sana kuja hapa.
Wow, naweza nikamjua mwimbaji?
Yeah, anaitwa Ambwene Mwasongwe.
Ah, see, kumbe mimi na wewe tuko sawa, mwenyewe nampenda sana Ambwene. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilikuvutia sana kuwepo mahali hapa.
Yeah, sana sana.
Rafiki yangu, msafara unaouona ni msafara wa baba yetu, Baba Askofu Mtokambali. Amekuja na timu yake kubwa sana kutoka Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa PA System. Endelea kutufuatilia, enjoy.
Let's go!
Ngoja kidogo. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Kaa pembeni mdogo mdogo, sogeni.
Creator of the universe.
Pembeni mdogo mdogo. Nataka nimuone askofu.
What can't you do? What can't you do, Yahweh? Somebody say, name above every other
Shaka makofi na vigeregere mtakuwa mmesahau nyumbani. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nitasema dua ya uzinduzi wa vyombo hivi. Nikisema dua alafu nikasema watu wote sema kwa sauti, tunavizindua vyombo hivi. Sawa eh? Baba, tunakuja mbele zako kuzindua vyombo hivi kwa utukufu wako na kwa upanuzi wa ufalme wako. Ee Bwana, kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, watu wote tunavizindua vyombo hivi vya kuhubiria. Ee Bwana, kwa ajili ya kuwafungua wote waliofungwa na shetani na nguvu za giza, watu wote tunavizindua vyombo hivi vya kuhubiria Injili. Ee Bwana, kwa ajili ya kuwafanya vipofu, viwete na walemavu wapate kuponywa na kuwekwa huru, watu wote tunavizindua vyombo hivi vya Injili. Ee Bwana, kwa ajili ya kuwaacha huru waliosetwa, wanaoonewa na shetani na kufungwa na nguvu za giza, watu wote tunavizindua vyombo hivi vya Injili. Ee Bwana, kwa ajili ya kutangaza habari njema za ufalme wako na kwa ajili ya kuukuza na kuupanua ufalme wako, watu wote tunavizindua vyombo hivi vya Injili. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la TAG, na vyombo hivi vya Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen.
Yeriko,
Ngome zimeanguka
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
chini, chini. Ngome zimeanguka chini, chini.
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
Ngome zimeanguka chini, chini.
Yeriko, Yeriko, Yeriko.
Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka, Bwana amenitendea,
zimeanguka.
Yeriko, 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 Yeriko.
Haleluya, haleluya.
Sherehe yetu imefana sana. Yaani sijui kwa nini ulikosa. Tumecheza, tumemsifu Mungu. Yaani hapa ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Tumefurahi, tumecheza. I say nipikie mimi kwanza ni babu kubwa. Sijui kwa nini umekosa.
Hebu tuipige kidogo miaka 10 ya mavuno ya nguvu kabisa. Jamani, miaka 10 ya mavuno.
Tanzania kwa Yesu,
Tanzania kwa Yesu.
miaka 10 ya mavuno.
Basi mpigie Bwana makofi ya juu kabisa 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 kabisa.
Wow!
Na asante sana. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Ninayo furaha kubwa sana kuwakaribisha watu wote katika uzinduzi huu wa vyombo vya kisasa vya Injili. Kwa niaba ya washirika wote wa MCRC ninapenda kuwashukuru kwa kufika kwenu. Ndugu mgeni rasmi, kipekee sana napenda kushukuru wewe kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Tunatambua ratiba yako ilivyo ngumu, lakini ukaona ni vyema ukafika wewe mwenyewe na jopo lako. Kwetu sisi tunajisikia kuheshimiwa sana na Mungu pamoja na nyie watumishi wake. Pia napenda kipekee kumshukuru sana mke wangu mpenzi huyu hapa kwa kuwa msaada wangu wa karibu, mshauri wangu wa karibu. Umekuwa mwanamke shujaa mjini na vijijini, mwenye imani thabiti bila kutetereka. Na baada ya kupata maono haya nilikushirikisha wewe kabla ya mtu yeyote, ukanitia moyo. Naomba upokee shukrani zangu za dhati mbele ya kusanyiko hili, mke wangu. Asante sana, asante sana. Napenda kuwashukuru wazee wa kanisa, wachungaji, viongozi wote wa idara, mashemasi pamoja na washirika wote wa TAG Msewe MCRC kwa kuwa wenye imani, umoja na mshikamano, kwa kuwa watu wepesi sana kushika na kutendea kazi maono, kwani hata nilipowashirikisha kwa hili mmekuwa wepesi sana hata tukaweza kufanikisha. Naomba mpokee shukurani zangu pamoja na wote mliochangia. Niwasikie basi mnasema amen. Ndugu mgeni rasmi, mimi binafsi ninayo furaha kubwa sana siku ya leo. Ninaona Mungu akitimiza maono yangu na ya kanisa kwa ujumla. Jambo kama hili la kutimiza ndoto kubwa halitokei mara kwa mara katika maisha ya wanadamu, na siku ya leo ni moja kati ya hizo siku adimu za kuona sehemu ya ndoto kubwa ikitimizwa. Safari ya ununuzi wa vyombo hivi ilikuwa ni ndefu. Mpaka Disemba 2016 hatukuwa na mpango wa kununua vyombo vya Injili, ingawaje mimi nilikuwa na ndoto hizo kwa muda mrefu, ila nilisubiri wakati wa Bwana. Mpango kwa mwaka 2017 ulikuwa ni ujenzi wa facilities za kanisa, ukumbi wa mikutano, ofisi za wachungaji, ofisi za viongozi wa idara na madarasa. Tulipanga kujenga kuendeleza jengo lililopo la kanisa kuwa na ghorofa 3, michoro ikachorwa na vibali mbalimbali vikaanza kuandaliwa. Taratibu zote zilikuwa zinaandaliwa na kanisa zima lilielekezwa kwa habari ya mipango mikubwa ya ujenzi kwa mwaka 2017. Ndugu mgeni rasmi, ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 28 Disemba 2017 saa 6 mchana, nikiwa ofisini, Roho wa Mungu akasema na mimi kwa uwazi sana kwamba mwaka 2017 tufanye ununuzi wa vyombo vikubwa vya Injili. Jambo hili alikuwa geni sana moyoni mwangu, kwani ilikuwa ni shauku yangu muda mrefu, ila nilisubiri wakati wa Bwana kufika. Kwa miaka mingi nilijiuliza kwamba tunahitaji kufanya uinjilisti kwa viwango. Niliamini kuwa Mungu aliyewawezesha wainjilisti wengine wakubwa kama vile Reinhard Bonnke, ambaye amekuwa akinipa hamasa katika bidii ya Injili, ndiye atakayetuwezesha sisi pia, kwani Mungu hana upendeleo. Mungu wa Bonnke na Mungu wa kwetu ni Mungu yule yule. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kushuhudiwa na Mungu jambo hili, niliwashirikisha kwenye baraza la wazee wa kanisa na baraza likaridhia kwamba mradi huu uanzishwe. Kamati maalum iliumbwa kwa ajili ya kusimamia jambo hili, na mradi huu ulipewa jina la Nipikie Mimi Kwanza Project, ukirejea mazungumzo ya Nabii Elia na yule mama wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza 17:13, kwamba mwaka 2017 ulikuwa ni mwaka wa washirika wote wa MCRC kuwa katika nafasi ya yule mwanamke wa Sarepta, kuacha mambo yao mpaka kusudi hili litimie.
Ndugu mgeni rasmi, kamati iliyoteuliwa kusimamia mradi huu kwa kushirikiana na baraza la wazee wa kanisa ilifanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba vinapatikana vyombo vizuri na vya kisasa popote. Kwa kupitia kutafuta kwenye mitandao tuliweza kupata aina ya vyombo tulivyohitaji toka China. Mambo haya yote yalifanyika wiki ya kwanza ya Januari 2017. Mawasiliano yakafanyika na kampuni husika kwa njia ya email, na kampuni hiyo iliweza kuleta picha na sampuli ya vyombo na gharama zake. Kwa mujibu wa invoice ya gharama za vyombo hivyo toka China ilikuwa ni takriban milioni 130. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa tuliyokutana nayo ni namna ya kupata fedha hizi. Kamati ilipendekeza mbinu mbalimbali za kupata fedha. Katika kikao cha baraza cha tarehe 7 Januari 2017 ilipendekezwa kwamba wajumbe wa baraza watoe ahadi zao kwa kabla ya jambo hili la gharama na uchangiaji alijatangazwa rasmi kwa washirika wote. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Mara baada ya ahadi hizo za baraza, Jumapili ya tarehe 8 Januari 2017 ndipo washirika wote walielezwa kwa kina juu ya vyombo toka China na gharama zake. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Katika mkutano mkuu wa kanisa wa dharura, extraordinary meeting, mchungaji pamoja na kamati tulieleza washirika hatua zote zilizochukuliwa. Muda ukafika kwa kila mshirika kuahidi au kununua moja ya kifaa husika. Siku ya kwanza ya harambee hii ziliahidiwa milioni 85. Kila mshirika aliyekuwepo kanisani siku hiyo aliahidi. Watu walihamasika sana na Mungu alikuwepo sana katika siku hiyo. Kila mshirika alionyesha kumwamini Mungu kwa viwango vya juu katika jambo hili. Kamati ya mradi wa Nipikie Mimi Kwanza iliweka ukomo wa ahadi zote ziwe zimetolewa ndani ya miezi 6. Ndugu mgeni rasmi, katika maono yangu ya kuwa na vyombo vya injili nimekuwa na historia yenye ushuhuda mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza chombo changu cha injili kilikuwa ni horn speaker ambayo nililetewa na mzee Rutembeka kutoka Uingereza. Baadaye niliamua kuitoa spika hii kwa missionary Mosha baada ya kuona uhitaji uliokuwepo Mafia wakati ule. Baada ya muda tulianzisha mradi wa kununua vyombo mimi na mke wangu. Nakumbuka mchungaji Jared Dondo kabla hajawa mchungaji wakati ule alituchangia kwenye mradi huo. Tulifanikiwa kununua vyombo ambavyo tulivitoa kwa kanisa la Burundi kwa missionary Bwilinde baada ya kuona uhitaji wa injili wakati ule. Kwa mujibu wa missionary Bwilinde, vyombo vile mpaka leo bado vinafanya kazi ya injili kule Burundi. Leo ninashuhudia kwamba Mungu hasahau sadaka na kujitoa kwa mtu. Ndugu mgeni rasmi, mradi ulibebwa na kwa sehemu kubwa kwa maombi na imani. Kama desturi yake ya maombi ya kuanza mwaka, kanisa lilianza kwa maombi ya kufunga siku 3 kavu. Maombi haya yaliitwa kambi ya Esther. Sehemu kubwa ya maombi haya ilikuwa ni kumwomba Mungu atuwezeshe kufanikisha maono haya makubwa ya ununuzi wa vyombo vya injili. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha mradi huu, mkakati uliotumika kupata fedha ni pamoja na ahadi za washirika, kadi na kuponi tulizogawa kwa ndugu jamaa na marafiki. Vile vile uongozi wa kanisa ulipendekeza kuuzwa kwa gari na baadhi ya vyombo vya uinjilisti tulivyokuwa tunavitumia hapa. Kwa hiyo tulivyokuwa navyo tuliviuza. Ndugu mgeni rasmi, wakati mambo haya yote yanaendelea, makamu mwenyekiti wa kamati ya Nipikie ndugu Musa Abdu alienda China na kufika kwenye kiwanda husika na kuangalia vyombo hivi kwa macho yake mwenyewe na kutuletea mrejesho. Utakumbuka ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kwamba 2016 mimi na wewe mgeni rasmi tulienda Singapore kwa ajili ya mkutano wa Assemblies of God. Tukiwa huko Singapore niliweza kumshirikisha mipango yetu ndugu mmoja wa huko. Ndugu huyo akaahidi kwamba tumpelekee viwango, yani specification, kisha angetusaidia katika usimamizi na taratibu za ununuzi wa vyombo China, akiwa anasema China inahitajika mtu wa kusimamia kwa karibu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kurudi Tanzania, mimi pamoja na kamati tukaamua kuanza kutafuta tena sehemu nyingine ya uhakika ya kupata vyombo. Ukatokea muunganiko wa kimungu Divine Connection na ndugu Godfrey Ruemba ambaye amekuwa msaada sana. Tumeshirikiana naye taratibu za ununuzi wa vyombo hivi kutoka kampuni ya FBT iliyoko nchini Italy. Naamini kwamba ndugu Ruemba na mke wako popote uliko upunge mkono tafadhali. Ndugu Ruemba popote uliko punga mkono tafadhali. Asante sana ndugu Ruemba yuko pale. Asante sana Ruemba, nakushukuru sana mbele ya kadamnasi hii. Baada ya kuona ubora wa vyombo hivyo, Na uhakika wa usalama wa fedha zetu, baraza lilikaa kikao kujadili swala hilo na kulipitisha. Mawasiliano yalianza baina yetu na kampuni hiyo. Kampuni hiyo ikatuma invoice siku ya Ijumaa tarehe 19 Mei, na Mungu akatuwezesha kutuma pesa Italia. Nakumbuka katika kipindi hiki siku mbili kabla ya kutuma pesa nchini Italy, niliangalia balance ya akaunti ya kanisa mara 4 kwa siku mpaka benki wakashangaa. Na kila nilipokuwa nikiangalia nilikuta salio limeongezeka kwenye akaunti ya kanisa. Nilikuwa ni kama Elia anapiga maombi, anamwambia mtumishi wake kaangalie kinachoendelea mara 4, maana zilikuwa zimebaki siku chache. Ndugu mgeni rasmi, siku ya tarehe 13 Julai 2017 fedha zilitumwa Italia kwenye kampuni ya FBT na kampuni ikakiri kupokea fedha hizo mnamo siku ya Jumatatu tarehe 7 Agosti 2017. Vyombo vilipakiwa kwenye meli na kuanza kuja Tanzania, safari ambayo ilikadiriwa kuchukua mwezi mmoja mpaka vyombo vifike. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupokea nyaraka za ufikishaji, Bill of Lading na nyinginezo, taratibu za kuomba msamaha wa kodi zikafanywa, kuanza kuomba kibali cha utambulisho kwa mkuu wa wilaya mpaka BOT. Mungu alitusaidia kupata msamaha wote wa kodi, vati pamoja na kodi nyinginezo kufika milioni 48. Napenda nichukue nafasi hii, nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kujali taasisi za kidini. Popote pale Magufuli alipo, kwa kweli kanisa hili tunakushukuru sana mheshimiwa, na najua zinafika. Mara baada ya kupata msamaha wa kodi, kanisa likakamilisha suala la utoaji mzigo huu bandarini kwa kampuni ya Clearing and Forwarding iitwayo Faith Logistics. Kampuni hii ilitutoza kiasi cha fedha kama milioni 6. Ndugu mgeni rasmi, ilikuwa ni furaha isiyo kifani kwa kanisa baada ya vyombo hivi kufika hapa kanisani. Ibada maalum ya shukurani ya kumshukuru Mungu kwa kuvifikisha vyombo hivi salama ilifanyika tarehe 12 Novemba 2017. Kanisa zima pamoja na wageni waalikwa walipata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa vyombo hivi ni vya kisasa, kanisa lilitafuta mhandisi mitambo kuja kujaribu kuviwasha, pia kutoa mafunzo maalum ya kufundisha mafundi mitambo wetu wa hapa MCRC. Tunamshukuru sound engineer aliyesomea ndugu Jedi ambaye amekuwa msaada sana mpaka sasa tunapoongea hapa, ambaye amewasha mitambo hii na kuicontrol. Sasa ni fundi wetu wa hapa hapa Msewe, ndugu Nkwera, ameweza kucontrol mitambo ya kimataifa mikubwa hii. Naomba tumpigie makofi huyu kijana, kichwa chake kiko vizuri. Ndugu mgeni rasmi, wakati bado tukiwa katika hali ya furaha, Mungu alitufungulia mlango mwingine wa kupata generator KVA 20 kwa ajili ya vyombo hivi ambavyo hata hivyo ilionekana haitoshelezi kazi ya kuendesha vyombo hivi, hasa vikipelekwa kwenye eneo kubwa. Hilo generator tunalolitumia kwenye eneo dogo linaweza, lakini ukipeleka kama uwanja wa Taifa haliwezi. Kwa hiyo bado tunahitaji generator lingine. Leo tupo hapa ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa vyombo hivi ili sasa vianze kutumika kwa ajili ya kazi ya Injili. Maono yetu ni kuivuna Tanzania yote na mataifa mengine kwa Yesu kwa kufanya mikutano mikubwa ya Injili yenye madhihirisho na mavuno makubwa, kuwafikia vijana walioko vyuoni na vijana wote kwa ujumla na watoto kwa njia ya matamasha makubwa na kufanya mikesha mikubwa, mega night, kwa ajili ya kumvunia Bwana mavuno. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kuwa na vyombo hivi vya kisasa kabisa ambavyo vimegharimu mpaka sasa hivi mradi umegharimu milioni 150, ikiwa ni pamoja na speaker 24, monitor 4, processor, microphone 8, waya za mic, wireless 2, vifaa vya kuzuia shoti za umeme na kadhalika. Utumiaji wake kwa sasa unaweza ukawa mgumu kwa kuwa bado tunahitaji jukwaa la kisasa, jukwaa la kisasa. Tunahitaji lori kwa ajili ya kusafirishia vyombo hivi kwa usalama zaidi, na pia tunahitaji generator kubwa KVA 40. Lori thamani yake ni milioni 60 na generator thamani yake ni milioni 30 na jukwaa ni milioni 40, jumla yake ni milioni 130. Na kwa sababu tulishathubutu kupata milioni 150, sasa tumekuwa vichaa wa imani kabisa kutuunga mkono ili kufanikisha jambo hili la kupata milioni 130 kununua lori, Jenereta na jukwaa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia hotuba yangu hii kwako, ningependa tena nichukue fursa hii kutoa shukurani zangu kwako kwa ajili ya kuja, na washukuru wadau wote mlioko hapa ambao mmechangia kufanikisha jambo hili. Ni imani yangu kwamba kupitia vyombo hivi wengi wataokolewa. Miaka 10 ya mavuno, Tanzania kwa Yesu.
Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi chetu cha online TV MCRC, na leo tupo na kaka mmoja hapa. Kaka, umependeza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Za kwako?
Amina, nzuri kaka, umependeza sana, ni tafikiri unaenda kwenye sherehe fulani hivi.
Namshukuru Mungu Bwana.
Amina. Kaka, si unaitwa nani?
Naitwa Dickson Yusufu na Kikolo.
Ah, okay, Dickson, unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, namshukuru Mungu kuwepo. Ni vitu vya ajabu sana. Najisikia vizuri sana kuwepo hapa.
Je, ningeweza ukasema kitu gani kuhusiana na tukio la siku ya leo? Una kitu gani cha kusema?
Yaani kitu ambacho naweza nikasema kwamba yani nafurahi sana kwa tukio hili ambalo limetokea mahali hapa. Kwanza linatupa hamasa sana kwa sisi tuliookoka kwamba tuzidi kuitangaza Injili.
Ya niseme kimsingi, wakati nimepata matangazo kuona kwamba kuna PA, yani seti ya mziki kubwa, nilitamani kuiona kwa macho kwa Wapentekoste wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nitamani nije na mimi niione kwa macho.
Aisi, unajisikiaje kuwepo hapa MCRC?
Yani kwa kweli, yani nimefurahi sana sana sana. Mungu awabariki.
Naomba tumpigie makofi mwangalizi wetu huyu.
Kazi ni nzuri, kanisa limependeza, washirika wana furaha.
Lakini pia nipende kuwatambulisha kwenu mkurugenzi wa idara ya umisheni makao makuu.
Kwa hiyo nimekuja kuungana na nyie kwenye furaha ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya vyombo.
Naamini toka project hii inaanza, yani pikia mimi kwanza, wewe ulikuwepo. Je, unaonaje kuanzia maandalizi mpaka sasa hivi? Naamini una kitu cha kusema.
Yaani kwanza siku ya kwanza nasikia huu mradi nilishtuka kwanza, milioni 150. Nikajua hatuwezi kufika kabisa. Lakini mwisho wa siku leo tunasherehekea, muziki umekuja, kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu.
Nipo na mwenyekiti wa kamati ya mission. Na mimi na vitu vingi sana nataka atuambie. Baba, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya mission, ni nini matarajio yako baada ya kununua vyombo hivi hapa MCRC?
Matarajio ni makubwa kama ambavyo labda umesikiliza kwenye risala ya mchungaji. Sasa tunavuka kuvuna Tanzania, tunakwenda kuvuna na nchi za jirani kama Rwanda, Burundi, DRC Congo, Malawi, Zambia na nchi zinginezo. Tunakwenda kuwa kimataifa zaidi.
Wow, na unasemeaje kuhusiana na tukio hili la siku ya leo?
Kwa kweli tukio siku ya leo ni la mfano, tena wa kuigwa, kwa sababu ni mchungaji wa ajabu.
Ni la mfano. Wow. Wow.
Haya maono ni makubwa mno.
Maono ni makubwa mno. Naamini mama kuna kitu ambacho umejifunza. Kitu gani ambacho umejifunza unatamani uwashirikishe wapenzi watazamaji?
Yes. Kwa kweli kitu nilichojifunza ni kwamba kitendo cha kuwa na mzigo na kazi ya Mungu.
Wow.
Unapokuwa na mzigo wa kazi ya Mungu, Mungu anatoa njia. Kwa hiyo ina maana kila mtu anayefanya kazi ya Mungu ahakikishe kwamba anamshirikisha Mungu katika kile kilichopo ndani yake.
Wow. Amen. Wow, habari zenu vijana?
Salama kabisa.
Habari safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, mmependeza.
Okay, nashukuru.
Nimependa fulana zenu, yani mmependeza kweli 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 mno mno mno.
Asante.
Nashukuru sana.
Mnaweza mkaniambia nyinyi ni kina nani?
Kwa majina mimi naitwa Mark Walter.
Na mwenzio?
Mimi naitwa Harrison.
Harrison. Niko na Makota na Harrison. Nyinyi mmetokea wapi labda?
Sisi tumetokea chuo cha maji, tumefika hapa kwa ajili ya hii concert ya uzinduzi wa vyombo leo hii.
Wow, umetoka chuo cha maji.
Yeah.
Mnaweza mkaniambia je, ni mara yenu ya kwanza kuwepo mahali hapa?
Hapana, ni kama zaidi ya mara nne sasa tumefika hapa.
Wow, ni zaidi ya mara nne mko mahali hapa.
Ndio.
Mnaweza mkaniambia nyinyi kama vijana kutoka chuo cha maji kidogo aisee, mimi imenishangaza kidogo. Ni kitu kipi hasa ambacho kimewavutia nyinyi mkaweza kuja siku hapa? Maana matangazo yapogo mengi sana, watu wanatuma matangazo kuhusu event mbalimbali, lakini nini hasa ambacho kimewavutia hata mkaweza kuhudhuria tukio la siku ya leo?
Kwa mimi naona hii ni faraja ya mzee wetu kwa sababu amefanya jambo la kipekee kidogo, kwa sababu hii ni kitu cha kushangaza kidogo. Cha vyombo vya gharama kidogo, na sisi tukaona ni vyema tumuunge mkono kwa sababu naona ni mwenye akili na mwenye hekima ya kimungu ndani yake. Kaweza kutumia vyombo vizuri na naamini injili itazidi kuenea na kusambaa kote.
Wapendwa wangu, msilipe kisasi, kisasi ni cha Mungu, mwachie Mungu. Wapendwa wangu, Ushinde ubaya kwa wema, kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema, kwa wema. Adui yako akija na njaa, adui yako akija na kiu, adui yako akija yuuchi, usishindwe na ubaya. Adui yako akija na njaa, adui yako akija na kiu, adui yako akija yuuchi, usishindwe na ubaya. Yeah. Shetani akija mwambie, Shetani akija mwambie, Shetani akija mwambie, Shetani akija mwambie, akija na mateso mwambie, akija na fitina mwambie, akija na magomvi, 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 no parking, no parking. Hallelujah. Let's go. Ee Mungu wangu na mwamba wangu, maisha yangu na moyo wangu, nakupa wewe Bwana, uniumbie moyo safi, niwe manukato siku zote. Ee Mungu wangu na mwamba wangu, maisha yangu na moyo wangu, nakupa wewe Bwana, uniumbie moyo safi, niwe manukato siku zote. Haleluya, watu wa Msewe, nataka nikisikia kushangilia kama sikia. Na sasa nathubutu kusema mtu yeyote asinitaabishe mimi, maana mwilini mwangu nachukua chapa za Kristo. Hey, hey. Na sasa nathubutu kusema mtu yeyote asinitaabishe mimi, maana mwilini mwangu nachukua chapa za Kristo. Hey, nijualo ni hili, nijualo ni hili, mimi Bwana ataniokoa na kila neno baya, acha nifike mbinguni mimi. Bwana ataniokoa na kila neno baya, acha nifike mbinguni mimi. Heba! Watu wa Msewe, nataka tuimbe wote, mwambie shetani na upage kama shetani akija mwambie, shetani akija mwambie, shetani akija mwambie, shetani akija mwambie, no, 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 no parking. No, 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 no parking. No, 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 no parking. No parking. Sasa nataka wachungaji na watu wote tumwambie shetani no parking katika maisha yetu, katika kanisa yetu, katika huduma yetu, katika ndoa yako. I want somebody to proclaim and tell the devil no parking in my life. Come on, tusimame wote tuimbe pamoja. Come on. Hey. Hallelujah, watu wa Msewe, sisikii mkishangilia. Come on. Aha. Shetani akija mwambie, shetani akija mwambie, oh, shetani akija mwambie, oh, shetani akija.
Amina.
Baba.
Bwana asifiwe sana.
Amina sana.
Musa walienda China na
Ndio, ndio.
Amina baba, naweza nikakufahamu wewe ni nani?
kufika kwenye kiwanda husika na kuangalia vyombo hivi kwa macho yake mwenyewe na
Mimi naitwa Dr. Jotham Mackenzie.
Ndio.
kutuletea mrejesho.
Ni pia ni director wa Kinondoni Revival Choir,
Utakumbuka ndugu mgeni rasmi, utakumbuka kwamba 2016
Okay.
ya kwaya ambayo iko chini ya kanisa la TAG Kinondoni.
mimi na wewe mgeni rasmi tulienda Singapore kwa ajili ya mkutano wa Assemblies of God.
Ah, kumbe ni director.
Tukiwa huko
Ya.
Ndio maana kweli baba umebaki director, yani umependeza
Singapore tuliweza kumshirikisha
Ndio, ndio.
sana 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 baba.
mipango yetu ndugu mmoja wa huko.
Ndio.
Baba, naweza nikakuuliza kwamba je, ni mara yako kwanza kuwepo mahali hapa?
Ndugu huyo akaahidi kwamba tumpelekee viwango, yani specification, kisha angetusaidia
Nimewahi kuwepo kwa siku kadhaa.
Ndio.
katika usimamizi na taratibu za ununuzi wa vyombo China,
Tumeendesha semina hapa, tumeendesha uimbaji hapa.
Wow.
akiwa anasema China inahitajika mtu wa kusimamia paharibu.
Kwa hiyo leo ni mara nyingine nimekuja kwa namna ya tofauti baada ya kusikia wamepata vyombo vizuri kabisa
Ndugu mgeni rasmi, baada ya kurudi Tanzania, mimi pamoja na kamati
Sawa baba.
vyenye quality ya juu, ndio maana tumekuja.
tukaamua kuanza kutafuta tena sehemu nyingine ya uhakika ya kupata vyombo.
Okay baba, naamini baba wewe ni mchungaji na katika uchungaji umeshakutana na mchungaji Mjaki na mmefanya kazi pamoja.
Ukatokea muunganiko wa kimungu Divine Connection na ndugu Godfrey Ruemba ambaye amekuwa msaada sana.
Unaweza ukasemea nini? Una neno gani kwa mchungaji huyu?
Huyu mchungaji Godwin Mjaki is a bearing pastor.
Tumeshirikiana naye taratibu za ununuzi wa vyombo hivi kutoka kampuni ya FPT iliyoko nchini Italy.
Ni pastor anayethubutu.
Naamini kwamba ndugu Ruemba na mke wako popote ulipo, punge mkono tafadhali.
Ni mtu ambaye anathubutu. Kiangalia alikotoka Pugu, kanisa dogo, lakini toka amefika hapa amepageuza mpaka na hili jukwaa la kanisa limekuwa jingine kabisa.
Ndugu Ruemba popote ulipo, punga mkono tafadhali. Asante sana ndugu Ruemba yuko pale. Asante sana Ruemba, nakushukuru sana mbele ya kadamnasi hii.
Hakuishia hapo, amefanya uinjilisti wa kitaifa, nimemfahamu.
Baada ya kuona ubora wa vyombo hivyo na uhakika wa usalama wa fedha zetu, baraza lilikaa kikao
Mikutano yake imekuwa ya mafanikio sana, ameenda mpaka
Sawa.
kujadili swala hilo na kulipitisha.
karibu mikoa yote ya Tanzania, na sasa amethubutu
Mawasiliano yalianza baina yetu na kampuni hiyo. Kampuni hiyo ikatuma
Amethubutu.
kununua vyombo vya zaidi ya milioni 150.
invoice siku ya Ijumaa tarehe 19 Mei,
Wow.
Ni mchungaji mwenye kuthubutu.
na Mungu akatuwezesha.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo MCRC Online TV Show. Kama unavyoona siku ya leo ni siku ya furaha sana, tumependeza
Furaha kwa kweli. Alafu kuna watu nimeona wamevalia sare, wamependeza mno.
kabisa, rangi fulani mno mno sana. Siku ya leo tumefurahi, tumependeza mno kama unavyotuona dada K.
Sio hilo tu, kuna watoto wadogo, wakubwa, wote wamevalia sare.
Wote wamevaa sare, it is very wonderful. Yani sitamani ukakosa kitu kama hichi siku ya leo.
Alafu pia kuna ibada zetu zinaendelea kila wiki. Jumapili kuna ibada kuanzia saa 1:30 hadi saa 3:30, na pia ibada ya pili ni kuanzia saa 3:30 hadi saa 6:30.
Yeah.
Karibu sana
Pia usikose, kuna events nyingi sana.
kwa vijana.
Wewe kama kijana, vipo events za vijana selfie.
Ehe. Yes.
Yeah, kuna events nyingi nyingi za talent, usipange kukosa.
Alafu nimetaka kusahau, kuna vyuo mbalimbali vipo hapa karibu. Kuna chuo cha maji, kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Wow, kumbe.
Kwa hiyo wale pia huwa wanashiriki na sisi kwenye ibada, na kizuri zaidi kuna usafiri kutoka maeneo yao ya vyuo. Chuo cha maji, wewe ambao uko karibu, chuo kikuu UDSM, karibuni mno.
Yes. Yes.
Mtazamaji wa MCRC Online TV, ni wakati mwingine tena tunakwenda kusikia mahojiano mafupi pamoja na mtu mzito sana, si mwingine bali ni Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baba, kwanza naomba nikupe heshima yako. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, asante.
Shikamoo baba yangu.
Marahaba, asante sana.
Amina. Binafsi mimi nashukuru na nafurahi sana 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 kukuona. Nilikuwa nakusikia kwamba tuna baba yetu ambaye anaitwa Askofu Mtokambali. Kwa kweli nilikuwa natamani sana hata siku moja nipate kukuona. Namshukuru Mungu siku ya leo nimeweza kukuona. Baba, unajisikiaje kuwepo siku ya leo mahali hapa?
Nimesikia amani ndani ya roho, nimesikia furaha ndani ya roho yangu. Nilikuja hapa miaka kadhaa iliyopita kufanya uzinduzi wa jengo, na nilipokuja hapa wakati ule, hapa mahali hapakuwa kama palivyo sasa. Nimefika leo, nimeshangaa. Kuna maendeleo makubwa sana na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni furaha juu ya furaha na amani juu ya furaha.
Hakika tunamuona baba yetu amefurahi, amefurahi sana. Ukizingatia mwaka huu 2018, Kanisa la Tanzania Assembly of God wanafanya tathmini ya ile kauli mbiu ya miaka 10 ya mavuno. Wewe ukiwa mwanzilishi wa kauli mbiu hiyo na ukizingatia siku ya leo umefungua vyombo vikubwa sana vya Injili, una lipi la kusema?
Unajua Esther, nchi yetu ya Tanzania ni kubwa sana. Ni Uganda jumulisha Kenya, jumulisha Burundi, jumulisha Rwanda, jumulisha Malawi. That's the size of the country. Ndio size ya Tanzania. Halafu ina jumla ya watu kati ya milioni 50 mpaka milioni 54. Kuna takwimu mbalimbali sasa hivi, lakini sio chini ya 50, ni zaidi ya milioni 50. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba katika hao milioni 50, ukisoma kitabu kinaitwa Operation World ambacho kinashughulikia takwimu za Ukristo duniani, na ukisoma timu nyingine ya research inaitwa Pew Research Center, utaona katika jumla ya hao watu wote Waislamu wako asilimia 32 mpaka 38, Wakristo tuko asilimia 55, ambao katika hao 35 ni wa Roman Catholic na Evangelical ni asilimia kati ya 17 mpaka 20. Halafu animist, yani wanaoabudu miungu ile ya babu zetu, wako kama asilimia 14 mpaka 20. Na kuna maeneo takwimu zinaonyesha zaidi ya 40,000 ambayo hayana kanisa la Biblia, Bible Believing Church. Na kwa mtazamo huo Mungu akaweka mzigo kwamba tuwe na push maalum ya kuivuna nchi yetu mpaka kieleweke. Na katika ule mkakati wa mavuno, moja ya lengo inasema tutavuna kwa mbinu mbalimbali. Na mbinu hizo mbalimbali ni pamoja na mikutano ya hadhara, mega crusades, mega festivals, mega open air crusades. Sasa leo nimekuja hapa Misewe, kanisa zuri sana la TAG, na nimekuta hapa mna maono makubwa ya kuivuna Tanzania. Mmenunua seti ya vyombo ya milioni 150 kwa lengo la kuivuna Tanzania. Sasa mimi naona ninyi ndio wadau wa mpango huu wa kuivuna Tanzania, na ninyi wa Misewe sasa mmekuwa ni zaidi ya wadau, maana ni wavunaji kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kufika hapa na kuona maono haya makubwa, malengo haya makubwa kupitia kanisa hili la Misewe TAG kuivuna Tanzania kwa Yesu kwa njia ya mikutano. Na Mungu awabariki sana.
Amina. Baba, Unaweza ukaambia wapenzi watazamaji, tangu ulipopata maono ya kauli mbiu hii ya miaka 10 ya mavuno, kuanzia mwanzo wa ile kauli mbiu mpaka kufikia hivi sasa hivi, ni kwa asilimia ngapi labda unaweza ukatuambia mmeweza kuachieve kutokana na hilo jambo?
Juzi tulikuwa Tabora na tulikuwa na kikao cha tathmini. Kikao cha tathmini kinaonesha kwamba mpaka sasa hivi tunakaribia 80% ya malengo yote kwa ujumla wake. Kuna malengo jumla 10. Sasa ukijumlisha yale malengo 10 yote kwa ujumla wake, tunakaribia kufika 80% na bado tuna mwaka mmoja mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Majimbo yamefanya kazi zao vizuri sana, section wamefanya kazi zao vizuri sana, makanisa mahali pamoja yamefanya kazi zao vizuri, washirika wetu wametoa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza mpango mkakati huu wa kuivuna Tanzania. Na pia tunashukuru kwamba idara zetu za TAG ngazi zote, taifa, jimbo, section mpaka mahali pamoja imefanya kazi nzuri sana. Tumepata ushirika mzuri kutoka serikalini na kutoka madhehebu mengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba tunakwenda mbele katika kufikia lengo kuu.
Kwa kweli katika hili naomba niseme pongezi kubwa sana, hongera sana. 80% ni asilimia kubwa kubwa mno sana. Baba, umekuwa ukifanya kazi kwa miaka kadhaa na Mchungaji Godwin Mjaki ambaye ndiye mbeba maono wa hii project ya Nipikie Mimi Kwanza, ndio ambao siku ya leo ni kama kilele ambacho umekuja kufungua rasmi uzinduzi wa vyombo hivyo. Unaweza ukasemea neno lolote kuhusu mchungaji huyu? Neno lolote tu.
Mchungaji Godwin Mjaki nimemfahamu kwa miaka mingi akiwa mchungaji, baadaye mwinjilisti wa sehemu, baadaye mwinjilisti wa jimbo na kisha kuwa mwinjilisti wa taifa. Nimemfahamu kwa miaka mingi akiwa makamu mkurugenzi wa idara ya watoto, mkurugenzi wa idara ya watoto jimbo, na baadaye mkurugenzi wa idara ya watoto taifa, na kama mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Misewe. Sasa Godwin Mjaki kwanza ni mtu mwenye maono, ni mtu mwenye maono, mwenye dira, mwenye uelekeo. Anajua anatoka wapi, anajua anakwenda wapi, na anajua afikaje huko anakokwenda. Jambo la pili kuhusu Mjaki ninavyomfahamu mimi, ni mtu mwenye bidii sana ya kazi. Sio mtu wa aliyechoka choka, sio mtu mlegevu, ana self drive, ni mchapakazi sana, na ni mwenye bidii katika kazi. Unajua, no sweat no sweet. Kwa hiyo anajua kusweat, ni mtu mwenye bidii sana. Lakini jambo la jingine la tatu, Mjaki ni mtu mwenye nidhamu, mwenye discipline, mwenye nidhamu. Unajua unaweza kuwa na maono na unaweza kuwa mchapakazi, lakini usiwe na nidhamu na hauwezi kufika popote. Akilenga kitu fulani basi anakisimamia, hana detours tena, analenga hapo. Kwa hiyo ni mtu mwenye nidhamu, mwenye nidhamu ya muda, mwenye nidhamu ya fedha, ni mwenye nidhamu ya tabia katika mwenendo, katika tabia. Na jambo jingine ambalo nafahamu kuhusu Mjaki, yeye pia ni mtu asiye, yani unajua kuna watu anafanya kitu, akifanya kitu anaona amefika. He is never dissatisfied. Satisfied. He has such sense of dissatisfaction. Akifika hapa anaona hajafika, utaona anakwenda kule hatua nyingine.
Siku zote watu huwa wanasema kwamba neno la baba huwa linafurahisha, linatia moyo, linatia nguvu. Ndio maana hata ukiona sehemu nyingine baba akirudi nyumbani watoto huwa wanafurahi, wanafurahi sana. Kwa kweli naamini baba una neno la kusema kwa ajili ya watu, kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya vijana, kama ambavyo TV yetu hapa ipo, watu wengi wanaitizama. Wapo watu wengi sana wameweka masikio yao kusikia neno kutoka kwa baba.
Ni neno lipi la mwisho ambalo baba unaweza ukasema kwa ajili ya watu ambao wanakutizama?
Nashukuru sana Esther. Unajua nimekuja kufanya mahojiano haya katika mwezi wa swaumu. Katika mwezi wa maombi. Tuko kwenye mfungo wa siku 30. Na katika mfungo huu wa siku 30 tunamwamini Mungu kwamba kupitia mfungo huu kanisa litapata uamsho mkubwa sana. Lakini pia tunamwamini Mungu kupitia maombi haya juhudi zetu za kuivuna Tanzania zitapiga hatua mpya. Maana anasema Biblia inasema ombeni nami nitawapa mataifa kuwa urithi wenu. Lakini pia kupitia mfungo huu tunaamini kwamba tutashinda vita mbalimbali vya ndani na vita vya nje. Nakumbuka Musa mikono yake ilipoinuliwa kule mlimani wakati wa vita vyake na Amaleki, basi Israeli walishinda. Kwa tunaamini kwamba tutapata ushindi katika vita vyetu. Unajua kanisa linakuwa na maadui wengi, wa ndani na wa nje. Lakini kupitia mfungo huu wa siku hizi 30 tunaamini kwamba kwa sababu ushirika wetu na umoja wetu utajengwa zaidi, sababu watu wanakutana pamoja kila siku kuomba pamoja kwa siku 30. Kwa hiyo umoja wa kanisa na upendano na mshikamano utakuwa juu sana. Na Yesu ndio dua yake kwamba tuwe na umoja kama yeye Mungu na mwana walivyo na nini? Na umoja. Lakini pia kupitia maombi haya tunaamini kwamba tutapokea majawabu mengi sana katika ngazi ya familia, katika ngazi ya mtu mmoja, katika ngazi ya kanisa na ngazi ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo wana Misewe wote TAG na kanisa la Mungu kwa ujumla. Neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma.
Yes.
Maana yake ombeni bila kukata tamaa. Tumebakiwa na siku 7 za kumaliza maombi haya. Kwa nawatia moyo, hebu tujitokeze kwa wingi kufunga na kuomba na kuhudhuria ibada za maombi makanisani mwetu. Tukumbuke kwamba Yakobo alimng'ang'ania Bwana kwa bidii na Mungu akambariki.
Yes. Amen.
Hana pia alimng'ang'ania Bwana kwa bidii na Mungu akampa mtoto.
Amen.
Tunatamani kuwa na wana wengi wa rohoni pia.
Amen.
Tukumbuke kwamba pia kanisa la kwanza wakati Petro yuko gerezani lilimlilia Bwana kwa juhudi na Petro akatoka gerezani. Wako ndugu wengi sana walio katika vifungo mbalimbali hapa nchini. Bwana atawatoa gerezani. Na tukumbuke habari za mfano wa yule mjane, Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, kwamba imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa.
Yes.
Wanawatia moyo, hebu tumalize hii wiki iliyobaki kwa kishindo. Maana Biblia inasema Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona.
Amen.
Mungu akutokee unapomtafuta. Amen.
Watazamaji wangu wapenzi, tunapenda kumshukuru Mungu sana. Tukio letu limeenda vizuri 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 mno, na askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali amefanya kitu kikubwa sana kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya Nipikie Mimi Kwanza. Watu wameahidi ahadi nyingi sana ambazo ni kwa ajili ya kusogeza mbele huduma hii na uinjilisti kwa ujumla. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu, Baba Askofu ndugu Dr. Barnabas Mtokambali. Mungu azidi kumbariki kwa ajili ya kazi yake kubwa ambayo anaifanya nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Na kama unavyoona, tafrija hii ni kwa ajili ya uzinduzi wetu wa vyombo, na tafrija ndio inaishia ishia. Tunamshukuru Mungu kwa watu wote walioshiriki na watu wametoka sehemu mbalimbali.
Ndani na nje ya mikoa ya Dar es Salaam. Kwa kweli imekuwa ni ya baraka sana, na watu wengi wameguswa na huduma hii, wameguswa na kazi ya Mungu ambayo anaifanya kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Godwin Mujaki. Mungu awabariki, asanteni kwa kututizama. Karibuni tena Msewe Christian Revival Center. Bila kusahau 2018, plan big and think big. Pamoja na Bwana tutatenda makuu. Mungu akubariki.